WayTV.
Afrika linatambua ubora wake. Kwa hiyo unavyoona namna ambavyo timu inabadilika, si umeelewa? Yaani ni kama nyoka anajivua magamba. Ndio Simba Sports. Wana Msimbazi sasa hivi wapo na amani kabisa, wametulia, wanaangalia namna ambavyo Simba, yani bado hii ambayo unaiona sasa hivi bado ile Simba yetu ya moto. Yani anatoka moto anaingia moto. Yani bado, yani hizi ni rasha rasha za Benchikha. Si umeelewa? Toka apewe timu nafikiri sasa hivi ana wiki mbili, ana wiki mbili, si umeelewa? Kwa hiyo tunaendelea kumpa muda mwalimu na tunashukuru leo mazoezi yameisha ama na aliyefungwa amefungwa. Sisi Wadigo tunasema awezaye ni mrume na ashindwaye ni mrume. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazoezi ya leo, na sisi wanalunyasi tumeridhishwa na mazoezi ya leo. Tunajiandaa rasmi sasa na mechi ya Jumanne, na amsha amsha rasmi zinaanza siku ya kesho Jumamosi, na najua waandishi wa habari kwa namna ambavyo mna mahaba na Simba Sports mtajitokeza kwa wingi, lakini pia ogopa jambo likiwa limetiliwa fatha na kapteni. Kapteni ametia fatha pale, ameruhusu kwamba haya sasa ruksa kwenda kumvaa Mwarabu. Si umeona kapteni katia fatha pale?
Bwana, wanasema kwenye mazoezi yenu leo bwana kuna jambo limetokea, Saleh ndo limesababisha mshindi, lakini haya mengine yote mbwembwe tu. Ile penalti ya kwanza wanasema ni Rose Muhando, ni bebe.
Tunaitoa sasa ile. Ile haipo, tunaitoa, zinabaki ile haipo. Yaani ifute kabisa. Zibaki mbili. Pointi zitakuwa ngapi hapo?
Na kwa goli 2 na pointi 3. Kwa hiyo wanaongea kule mtandaoni sijui nini nini.
Tumemaliza. Yaani sisi ndio timu ambayo tunafanya jambo alafu tunawaacha wao wajadili, sisi tunaendelea. Tuna kazi kubwa kaka. Tuna kazi kubwa ya kumvaa Mwarabu. Bendera tumekabidhiwa ipo mgongoni kwetu. Kazi yetu ni kuipeperusha hiyo bendera. Kwa hiyo sisi ndio timu ambayo tutafanya jambo, wao wataendelea kushughulika na sisi. Yaani unaambiwaje? Hakikisha wanakujadili tena kwa kubishana. Ikiwezekana wapigane kabisa ndio wapate majibu.
Ndio apate majibu.
Yaani sisi tunafanya jambo, tunahakikisha tukimaliza tunajadiliwa. Hicho ndio kitu ambacho sisi huwa tunakifanya. Ukiona unafanya jambo alafu hujadiliwi, jua haushtui, hauna content mjini. Kwa hiyo utaforce upate content. Lakini sisi tunafanya jambo, tunashtua ulimwengu. Sasa hivi wanajadili. Sisi kesho tunaenda zetu Mbagala, hapa semaji la Kafu, hapa Misso Misondo. Na kesho watu wa Mbagala hawatatupiga mawe, watatuandalia chakula cha mchana.
Kwa hiyo ndio Simba yenu ambayo mlikuwa mnaihitaji, Simba ambayo inawapa furaha.
Bado haijafikia. Hii ni 40% ya Simba ambayo tunaitaka.
Na goli 3 bado 40%.
Sio goli. Sasa tumefanya mazoezi kwa hiyo tufinde 7. Haya mazoezi, sijui umenielewa? Kwa hiyo bado hii ni 40% ya Simba ambayo inakuja kutengenezwa na Benchikha. Simba bora ambayo kila mtu akiiona na kuisikia atabaki mdomo wazi. Simba Sports.
Simba mnataka yenyewe anze kushinda goli ngapi?
Sio kushinda tu. Yaani Simba ambayo tunaitaka ni ile Simba ambayo ikiingia uwanjani, yani leo tunapangiwa tunacheza na mtu fulani. Yaani kwanza tunampa hofu yule mtu. Atakuwa na vitu viwili. Yaani akili yake anaweza akaja uwanjani asiingie uwanjani. Akafika uwanjani asiingie, afu anaweza akagairi kabisa kwamba pale ningeenda kucheza pale nitaondoka na 10K. Sio followers. Kwa hiyo hiyo ndo Simba ambayo tunaitaka na inawezekana. Tumemkabidhi mwalimu bora barani Afrika, mwalimu mwenye CV ya kuonekana. Yaani ukimzungumzia Benchikha unamzungumzia kwa kuonekana. Yaani ukiamba lete CV ya Benchikha sio unaanza kufikiria a. Yaani kocha wetu akufikirishi kwani kumuelezea. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo tunajiandaa na mechi rasmi ambayo tutaicheza siku ya Jumanne kwenye dimba la Mkapa, na uhakika sisi tulivyopewa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, kuna watu iliwaumiza sana na itaendelea kuwauma. Sijui umenielewa? Sisi mechi mbili tatu hatukuwa kwenye kiwango chetu bora ambacho wanamsimbazi wamekizoea, na ilikuwa ni haki ya kila mwanamsimbazi kuongea na kutoa dukuduku lake. Sawa sawa. Lakini Simba yetu tumemkabidhi mwalimu ambaye hana, maskini ya Mungu, hana weekend hata tatu. Umenielewa? Simba imeendelea. Sasa imagine huyu Benchikha angekuwa hata na Christmas mbili tu mjini hapa. Shughuli ingekuwaje? Kuna watu wasingeleta timu uwanjani, kuna watu wangetuma ndugu zao, kuna watu wangeleta barua za udhuru. Sio, umenielewa? Kwa hiyo tunajiandaa na mechi yetu ya Jumanne. Kesho tunakuwa Mbagala pale, na waandishi wa habari mnakaribishwa, na msisahau kuvaa makoti ya Misso Misondo. Tunasema umepigaje hapo?